Katika sehemu ya tatu naenda kukuelezea vitu kadhaa vya msingi pia ambavyo unatakiwa uvifanye baada ya kupanda. Kwa hiyo usiache kufanya mambo haya baada ya kupanda tikiti lako. Kwanza kabisa ni unyeshaji, utaendeleza unyeshaji. Kitu cha pili ni palizi, na baada ya mche sasa kufikia hatua ya umeanza kutambaa, pia unaweza ukaweka matandazo. Matandazo siwahi kuyaweka kwa sababu ukiwahi sana kuyaweka, kuna mche ukiwa bado mdogo, kuna hatari ya kuja kuua ule mche kutokana na ugonjwa wa kata kiuno au damping off. Huu ni ugonjwa hatari sana kwenye miche midogo. Huu ni ugonjwa ambao unashambulia miche ikiwa midogo. Kwa hiyo hakikisha matandazo huyaweki kwa wakati huu wa awali. Hakikisha matandazo unaweka baada ya mche kuanza kutambaa, hasa siku ya wiki ya tatu kutoka kupanda au siku ya 20. Utakuwa unaangalia pia jinsi pale tu inapoanza kutambaa tikiti yako, basi unaweza ukazungushia matandazo, na usiyaweke mpaka kwenye shina, weka tu kiasi kidogo ili kukutunzia unyevunyevu, na hii itakusaidia katika unyeshaji, itakusaidia katika kutunza unyevunyevu. Kwa hiyo unyeshaji utakuwa ni wa kiasi kidogo. Jambo la lingine la tatu ambalo natakiwa kulifanya baada ya kupanda ni udhibiti wa magonjwa na wadudu. Hili kuna nitaenda kulielezea kwenye sehemu ya nne ambayo inafuata baada ya video hii. Jambo lingine la nne ni kwamba mbolea, huduma ya lishe. Lazima tikiti ulilishie vizuri ili uweze kupata matokeo mazuri. Lazima ulilishie vizuri na kwa kuzingatia hatua. Unajua mmea upo na hatua tatu. Kuna hatua ya mizizi, kuna hatua ya ukuaji na hatua ya matunda au maua na matunda. Kwa hiyo zingatia lishe kwa kuangalia pia vitu kama hivi. Lakini kwa awali kitu ambacho naweza nikakurudisha kidogo ni kwamba baada ya tunda kupandwa, mbegu ikishaota kwa awali huwa kuna wadudu ambao huwa wanashambulia pia matunda nani miche ikiwa bado midogo, hasa hasa panzi au hawa wanaokata cutworms. Kwa hiyo unaweza ukatumia pia sumu kwa awali, ukapiga kwenye shamba lako mche kwa mche kwa mche. Hapa utakuwa umewatokomeza na utaruhusu mche kukua bila kubuguziwa na wadudu. Lakini pia kuna ugonjwa ambao nilikutajia huu wa katakiuno au damping off. Pia unaweza ukaudhibiti kwa kutumia sumu za hizi fungicide au viuakuvu. Unaweza ukaenda duka la pembejeo na ukanunua sumu hizo. Tumia sumu ambazo unaweza kutumia hizi ambazo zina copper ndani yake, copper oxychloride, lakini pia unaweza ukatumia hizi zenye mancozeb pamoja na metalaxyl. Hizi zitakusaidia sana katika kutibu miche yako ikiwa bado midogo. Unaweza ukadrench, kwa maana ya kudrench kwamba unapiga kwenye kuzunguka shina kwenye udongo, lakini pia ukapulizia na mmea wenyewe. Kwa hiyo hapo utakuwa umeulinda mmea dhidi ya magonjwa ya fungus, hasa hasa katakiuno. Sasa baada ya hapo hatua inayofuata ni naenda kukuelezea ni hatua ya nne.